Mwaminifu, Mungu ni mtetezi. Nimekuletea habari usiku wa leo, usiogope. Jua Mungu mtetezi yuko pamoja na wewe. Kazi yako ni kufunua kichwa chako, kufunua kinywa chako ili Mungu asikie neno unalolisema. Mungu anataka utamke ili na yeye apate kulithibitisha lile neno ulilolitamka ili alitimilize katika maisha yako. Isaya 41. Tutasoma ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, ngoja tuanze ule wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nao. Unamsikia Mungu? Usiogope kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Anaji-address kwamba yeye ni mtetezi wako, yuko pamoja nawe popote unapotembea, yeye yuko pamoja na wewe japo haumuoni. Kuna malaika wanaokulinda, kuna malaika ambao hawataki mguu wako usogee, yeye yuko tayari na wewe. Anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Naona unapozimia Mungu anakuambia yuko pamoja na wewe na atakutia nguvu. Huwezi ukapita peke yako hilo daraja adui ambalo anakuwa amekuwekea. Anasema wamechimba shimo kubwa japo watadumbukia wao. Kwa hiyo kwa nini wanadumbukia wao? Anakuwepo Mungu aliyekushika kwa mkono wa kuume akikuvusha ili upite, yule adui aone aibu. Kwa hiyo tunaona mstari wa 10 bado anaendelea. Anasema na nitakusaidia, na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatayalika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Naona Mungu alivyo mtetezi. Huyo ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kupitia Kristo Yesu anakuletea habari hizi kwamba yeye ni Mungu. Anasema niko pamoja na wewe, nitakushika kwa mkono wangu, sitakuacha. Hao wote unaoona wameinua maneno, wameinua vita, wameinua, yani kila unakopita ni wewe. Anasema hautawaona tena, atawanyamazisha kimya, maana yuko pamoja na wewe. Mungu akiingilia vita yako.